بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo yetu ya fiqhi, na leo insha Allah tutaingia na swala zima la sala na ahkami zake. Lakini tutaangalia kwanza nini maana ya sala katika lugha ya Kiarabu. Hili neno sala lina maana gani? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, asli ya neno la sala lina maana addu'a, maana ya dua. Kwa hivyo as-salatu bimaana ad-du'a. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, maana yake waombee dua wao, kwani sala yako, yani dua yako ni utulivu kwao, yani ud'u lahum. Kwa hivyo wasalli alaihim maana yake ud'u lahum, waombee dua. Hiyo ndio maana sala. Ama upande wa kisheria, sala ina maana kwamba ni ibada ambayo iliyofungamana ndani yake au iliyokushanya ndani yake aqwalin wa af'alin, maneno, yani kuna matamshi unayaleta na af'alin, na kuna vitendo unavileta. Naam, muftatahatun au muftatahatun, sala hii unaifungua bitakbirin, kwa kuleta takbiratul ihram, na vile vile muhtatamatun bitaslim, na unaimalizia na kuihitimisha sala hii kwa kutoa salamu. Maaniyati bisharaiti wa arkani makhsusa, pamoja na kuweka nia na masharti na nguzo maalumu. Kwa hivyo ibada ya sala ni mkusanyiko wa matamshi na vitendo, na ufunguzi wake sala ni takbiratu ihram, yani Allahu akbar, ndio kushaingia katika sala, na kuhitimisha sala hiyo au hitimisho yake ni ile au ni pale unapotoa salamu, assalamu alaikum, pamoja na kuchunga nia ya sala na masharti yake na nguzo yake maalumu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio maana asli ya neno sala katika Qur'an na katika lugha ya Kiarabu na vile vile katika upande wa kisheria. Tufikie hapa ndugu zangu Waislamu, wallahu a'lamu wa ahkam.